Yes, hivi juzi kati bana tulipenyezewa news kwamba Zest the Sound Killer ama the baddest producer kama yanavyojiita yuko A-Town, na sisi bana tukataka kujua what's going on mpaka Zest kutua A-Town. Kwa taarifa tulizozipata tuliambiwa kuwa Zest ametua Arusha na ndege na aliyemleta ni Maasai Mbeya bana. Yeah, Maasai Mbeya ndo kasababisha mchongo wa Zest the Sound Killer kutua A-Town, na mchongo mzima ni kuhusu Maasai Records ambayo imefunguliwa hapa A-Town. Kama kawaida JR TV ikabidi tumwebukie bana Zest na Maasai Mbeya watueleze what's going on. E bwana Zest, karibu A-Town.
Bwana, nashukuru sana, tumefika kibaridi baridi fulani, hali ya hewa ya kuenjoy kabisa. Hizi tunajua majoto tu kule, yani kawaida yake tu joto joto nini. Ila kwa hali ya hewa hii kuikuta ni adimu sana. Hali ya hewa amazing kama hii sio mchezo. Kwa sababu unajua mimi nimekulia Mbeya, yani kwa Mbeya na Arusha kama hali ya hewa inafanana hivi. Kwa hiyo hali ya hewa inajisi kabisa niko nyumbani.
Okay, nini hasa kilichokuleta A-Town ama A-City?
Yani hii huwa naita mara nyingi naita ni studio tour, na huwa naifanya mara nyingi kila mwaka. Yes. Na huwa napenda, na mara nyingi huwa napenda sana kuanzia Arusha kwa sababu Arusha ni sehemu ambayo naipenda. Yaani naipenda kwa sababu mbali ya hali ya hewa, lakini pia napenda the way wachali wa huku the way wanavyoishi, watu fulani wako normal, wana upendo, wanapenda kuishi na watu vizuri. So mapokezi yangu toka siku ya kwanza ambayo niliwahi kuja Arusha yalikuwa ni mazuri, kwa nilikutana na watu wengi, kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ikawa ni sehemu yangu pia ambayo napenda pia kuwa naanza katika studio ya tour. Na hii naifanya ni mahususi kwa ajili ya kukutana tuna watu tofauti ambao walikuwa wanataka kuonana na Zest, wasanii tofauti ambao walikuwa wanatamani kufanya kazi na mimi, wengine wanashindwa pengine kunifikia, umeshaelewa. Kwa mbali na hivyo, lakini pia kubadilishana pia na mawazo tofauti na maproducers tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti. Yes, kitu kama hicho.
Kuna studio nyingi sana Arusha, nini kimekufanya we kufikia moja kwa moja Maasai Records?
Kwanza nimeanza na Maasai Records kwa sababu pia Maasai mwenyewe owner wa hii studio ni mwanangu, mshikaji wangu. Mara nyingi sana huwa tunawasiliana, tunatoka muda mrefu tunawasiliana, ila hatujai kuonana. Hii ndo mara ya kwanza tumekuja kuonana face to face. Umeshaelewa? La aliponiambia kwamba anafungua studio, amefungua studio Arusha, nikaona ndo basi ni wakati sahihi pia wa kuweza kuja kuweza kumsupport kwa hatua moja, kwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yes, ni tunapeana support kama vijana, yani umeshaelewa, tunajua tena movement za maisha. Mwanetu ameshajiwekezea kitu chake kama hiki hapa, pia ni muhimu naye kumsupport. Yes, kitu kama hicho.
Na je, kuna studio yoyote A-Town ulishawahi kufika tofauti na hii?
Nishai kuja, nilianza mwaka jana hii studio tour. Na nilikuwa kuna studio moja ilikuwa ipo hapa Arusha ndo nilifikia, ilikuwa inaitwa Bugabo Records. Yes. Nilikutana nao na aliniconnect ndugu yangu mmoja anaitwa Bwana Jeff Rider, ndugu yangu kabisa, akanipeleka pale, ndo alikuwa studio nadhani anafanya kazi pale. Yes. Lengo letu likatimia. Kwa hiyo katika harakati zangu za kuhangaika na studio tour nishai kufika hapa na nilifikia studio Bugabo Records nikakaa kama wiki moja. Na hapa pia nipo kama wiki moja. Yes.
Ni kitu gani umekiona kwenye mziki au wasanii wa Arusha kiujumla?
Kitu tofauti ambacho nilichokiona kwanza kwa Arusha, na nimekipenda, nimependa wasanii wa huku, yani asilimia kubwa. Unajua Arusha ina wasanii ambao wako talented sana. Yani katika mikoa Tanzania ina wasanii ambao wana vipaji vya hali ya juu Arusha ipo. Kwa kitu kimoja ambacho nilichokipenda ni the way watu wanavyoweza nimerekodi na wasanii wawili watatu. Yani the way watu wanavyoweza kuswitch kwenye beat. Yani anaweza akaswitch tofauti kabisa na vile wenyewe unaweza ukategemea na wale wasanii ambao unakutana nao daily. Kwa huku kuna watu ambao wana vipaji vya hali ya juu, umeshaelewa. Mbali na tu sio wasanii peke yake, hata producers wanafanya kitu kizuri. Yani kila mtu ana vitu vyake. Yani kama ni matatizo, yani ni madogo sana ambayo tunaweza tukasaidiana kwa ajili ya kuweza kusaidiana kuweza kuwekana sawa, kuna masuala ya mixing nini, kiasi kitu kama hicho. Lakini kitu kikubwa ambacho nilichokipenda namba moja ni the way wasanii huko wanavyoweza kuswitch kwenye beat ya aina yoyote.
Na je, kuna wasanii ambao tangu umefika tayari umeshafanya au umeanza kufanya nao kazi?
Nimeanza na msanii anaitwa Danny Star, nimerekodi naye, yuko hapa kwa Arusha. Nimefanya kazi na msanii mmoja anaitwa Sei Senator. Pia nimefanya kazi na Jeff Ryder. Wasanii yes, ni wengine majina nimesahau. Wengi wengi, lakini nadhani hao ndio kwa uchache. Yes.
Kipi kikubwa utakiacha A-Town kwa maproducer lakini pia kwa wanamuziki wa A-Town kiujumla pale utakapoondoka kurudi Dar es Salaam?
Mimi nipo hapa Arusha. Nipo hapa kwa muda wa wiki moja. Tunaweza tukaonana kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kuweza kusaidiana. Umeshaelewa? Sababu muziki bana, si mimi tunaweza nikamfundisha yeye au nikamfundisha mtu hapa nikamwelekeza kitu mpaka akapata kitu kizuri. Hata mimi mwenyewe naweza nikapata kitu kizuri kutoka kwake. Kwa sababu unaweza ukawa sio mzuri kwenye mixing, ukawa mkali kwenye beats. Umeshaelewa? Au ukawa mkali wa kupiga kitu fulani, umeshaelewa? Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi wa kuweza kukutana. Mimi nipo hapa, tunaweza tukabadilishana mawazo kwa na mapungufu yao, nikawapa msaada pia na wenyewe pia katika mapungufu yangu pia na mimi pengine nikapata msaada. Yes.
Kuna wasanii wakubwa uliwasaidia kipindi wanaanza mziki, lakini mwisho wengine walikusaliti. Je, bado una moyo wa kusaidia vipaji ambavyo havijasikika?
Kwa sasa wananiita mzee wa chimbu chimbu. Yaani hiyo chimbu chimbu inakuja ni kwa sababu ya kuweza kuchimbua, yani kuchimbua vipaji. Mimi siwezi kuacha hicho kitu hata siku moja, kwa sababu naamini kabisa katika kazi ambayo nimeagizwa na Mwenyezi Mungu kuja kuifanya ni kuweza kuwainua wasanii ambao wanakuwa wako kweli ni wana talent ya kweli. Kiukweli mimi nikiridhishwa na msanii yoyote yule akiimba vizuri, mimi bwana huwa mimi ni chizi muziki, mimi napenda muziki kuliko unavyofikiria, na huwa sipendi kuona mwenye kipaji anateketea. Haijalishi japo waliotangulia, kuna watu wametangulia wameweza kufanya makosa, hiyo ni haiwezi kuwa sababu kubwa sana kunifanya nisiweze kusaidia wengine. So issue sana. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi ninachokiangalia sana, naangalia tu kwamba kipaji kisiweze kupotea. Kwa hiyo haijalishi wewe usiponikumbuka, ukinikumbuka, Mwenyezi Mungu atakusaidia tu. Na siwezi nikamchukia mtu ambaye labda pengine ameweza kubadilika. Kubadilika kupo tu. Umeshaelewa? Hata mimi mwenyewe kuna baadhi ya watu wananiambia nimebadilika katika movement za maisha yangu. Kwa hiyo sio ni sababu ya kukaa nianze kusema kwamba nitashindwa kumsaidia mtu kwa sababu pengine watu fulani walinigeuka au walinigeuka, wacha wabakie kuwa na akili zao. Ila kama mtu yuko talented, mimi nikimuelewa, mimi napenda muziki na napenda kusupport muziki.
Bongo sasa kumekuwa na kasumba ya wanamuziki wengi kufanya amapiano. Wewe kama producer unalionaje hilo swala?
Nafikiri ni trend, watu wanafuata trend ya music, umeshaelewa? Hii inatokana na kwamba labda pengine muziki wa mapiano unaweza ukawa unapokelewa vizuri sana kwa kipindi hichi. Umeshaelewa? Kwa sababu tukianza tu kuanza kuangalia kiuhalisia, just amapiano ni tone ya Kiafrika. Mimi sioni kama kuna ubaya wowote ule mtu kufanya muziki wa mapiano, kwa sababu bado ni tone ya Kiafrika. Kwa sababu mbali na hivyo, tukirudi nyuma, hata tukirudi nyuma muziki wetu ulipotoka, asilimia kubwa muziki wa Bongo Flava umezaliwa kutokana ndani, kutoka kwenye muziki ambao mwingine ulikuwa unafanya vizuri nje. Ndio maana unaona zamani tulikuwa tunafanya hip hop. Hip hop sio halisi, sio muziki wetu wa kusema kwamba ule halisi kwetu sisi hapa huko ndani ya Bongo Flava, no. Umeshaelewa? Hata yani kuna kipindi walikuwa wanafanya watu hadi hata kufuatilia kuna reggae. So muziki wetu watu wanachukua tu kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye trend labda kwa kipindi hicho, watu wanachukua wanajaribu kufanya katika version yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo lolote mtu kufanya muziki wa mapiano. Kikubwa tu afanye tu muziki ambao una taste nzuri, message yake ikatugusa, umeshaelewa? Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo, ila naona tu ni wakati wake. Amapiano watu ina trend, watu wanatakiwa wafanye na tunafanya, lakini tunaifanya kwa kuweza kuongezea ubunifu wetu, labda tunaona wengine wanabadilisha, tunabadilisha lugha, tunaweza tukaingia Kiswahili, fanya nini, lakini pia hata upigaji unaweza ukajaribu kuangalia, unaweza ukafanya nini, lakini sioni kama ni kosa kubwa, kwa sababu kama kukopi muziki wa nje imeanza kitambo, R&B sijui nini, hizi hazikuwa zetu. Yes.
Zest, wewe pia ni mwanamuziki, unaweza kutueleza chochote kuhusu hilo?
YouTube unaweza ukanipata kama Zest moja moja, kuna channel yangu pale, utakutana na video zangu nyingi tu na video mpya kabisa. Nafikiri sasa inakaribia mwezi, inakaribia mwezi wa pili. Wimbo unaitwa Bad Life, na huo wimbo nimefanya na KALAJEREMIAH. Unaweza ukasearch tu pale Zest feat KALAJEREMIAH Bad Life ukakutana nayo. Kwa kitu kama hicho, lakini pia usisahau kwamba kuna my Instagram pale, unaweza ukanisearch pale Zest moja, Zest underscore sound killer ukakutana na mimi, lakini pia Facebook Zest moja moja, kitu kama hicho tunaweza tukakutana hapo, lakini pia ukapata zaidi info zangu mbalimbali kuhusu muziki wangu.
Kwa nini Bad Life na kwa nini uliamua kumshirikisha KALAJEREMIAH katika wimbo huo?
Kwanza moja ni ya idea ya wimbo. Idea ya wimbo ni wimbo ambao una iface jamii, unazungumza na jamii. Unazungumza na jamii kupitia Nyanja tofauti kidogo, kwa sababu mtu tunaweza tukaelezea jinsi dunia ilipofikia, umeelewa? Magonjwa yanayotukabili, umeshaelewa? Kwa hapo hapo tukija kwenye magonjwa, kuna magonjwa mengi sana ambayo saizi yamekuja yamesumbua, like tuseme kama COVID ilivyosumbua, umeshaelewa, na inavyozidi kusumbua. Kwa hiyo tunajaribu kukuelezea kwenye Bad Life, tunajaribu kukuelezea wewe hapo kwamba tulipotoka na tulipo kweli tunaishi maisha ambayo sio mazuri. Like unatakiwa mtu utembee umevaa barakoa, kwa sababu wewe unajua unatakiwa uipate direct. Kwa hiyo moja kwa moja tunaishi kwenye bad life. Kuna vitu vingi, kuna maisha ambayo yako mtaani magumu. Nini ni wimbo ambao unaelezea vitu vingi ambavyo vina iface jamii kwa asilimia nyingi sana kwa sasa hivi, kwa matatizo mbalimbali yani ambayo yana face jamii tumeyazungumzia humo ndani. Ni wimbo mzuri sana kwa kijana yoyote yule ambaye anaamini kabisa yupo katika mapambano na anajua kabisa kwamba anatakiwa aende wapi. Yes. Ukikaa ukisikiliza na ukiangalia video yake unaweza ukapata kitu. Kwa hiyo yes, sikuona mtu mwingine wa kuweza kufanya naye, ndio maana nikaamua nifanye kazi na KALAJEREMIAH, kwa sababu KALAJEREMIAH ndo mwanamuziki ambaye anaimbaga nyimbo ambazo kwa ujumla siku zote ni nyimbo ambazo mara nyingi anaimba nyimbo ambazo zina affect jamii. Kwa hiyo sikufanya naye tu kwa sababu labda pengine niko naye karibu, kwa sababu nafanya naye kazi, ni wimbo ulikuwa unamhitaji zaidi yeye.
KALAJEREMIAH ndio msanii pekee ambaye unafanya naye kazi pamoja na kupata mafanikio, lakini bado mpaka sasa mnafanya wote kazi. Kwako hilo unalionaje?
Unajua siku zote labda si kwa sababu ni mwana hip hop, unajua kidogo wasanii wa hip hop wanakuwa na wana uhalisia fulani, umeshaelewa, ndani ya nani ya mioyo yao. Kwa hiyo hao wengine au labda tukizungumzia wengine nilikosana nao, labda ni kwa sababu wanafanya muziki wa aina nyingine, lakini mbali na hivyo KALAJEREMIAH amekuwa kama ni ndugu yangu. Yes, yani mimi kwa sasa hivi tulipofikia ni kama mimi namuona yeye ni kakaangu, kwa sababu mara nyingi sana anakuwa yuko karibu na mimi mwenyewe, sio tu kwenye music tu, hata kwenye matatizo yangu mbalimbali tu madogo madogo, hata pia kwenye matatizo yake pia lazima mimi nitakuwepo, kwa sababu tumekaa muda mrefu, tumeshakuwa family, umeshaelewa. Kwa ile familia yetu inaendelea kudumu mpaka leo. Ni mtu ambaye ni ngumu kwanza kugombana na KALAJEREMIAH. Ni mtu mmoja ambaye yani always anakuwa yuko peace, umeshaelewa. Kwa hiyo mpaka ugombane naye inawezekana ukawa una matatizo. Ndio hapo tunakuja kwenye ule ukweli tu kwamba wao ambao nimekorofishana nao kweli inawezekana wana matatizo. Mbona sigombani na Kala? Sigombani na Kala kwa sababu ni mtu ambaye yuko peace, anafuata vitu vyake, ni mtu ambaye yuko serious sana na issue zake. Umeshaelewa? Yes, kitu kama
Watu mtaani wamekuwa wakizungumza, ni kweli kuna tuzo ya KALAJEREMIAH katika studio za Moja Moja Records?
kuna tuzo ya wimbo wa Bwana Ndoto ambao alifanya na Miriam Chirwa. Ni wimbo ambao mimi niliproduce audio. Yes, baada ya kupewa na hii inaitwa Society Watch, akaja kunikabidhi mimi hapa.
Wasanii gani kutoka A-Town unaowakubali na unaopenda kusikiliza kazi zao?
Kuna wale nani wale wanaitwa nani wale nini, Jambo Squad. Yes, ni jamaa wakali sana, mimi nawakubaliki sana. Kuna Kitila, huyu Kitila. Yes, kuna hawa kina nani? Yes, wasanii wa Arusha ambao mimi nawafeel sana. Kuna huyu nani? Yule Ibra Dasla. Yes, yani miongoni mwa wasanii nao wakubaliki sana na napenda sana kusikiza kazi zao.
Unamzungumziaje Masai Mmbea kwa hatua hii aliyoichukua kufungua studio yenye viwango Arusha?
Masai bwana kwanza ni mtu mmoja ambaye nikimzungumzia kwa ukaribu ni mtu mmoja anachekesha sana. Ukikaa naye lazima ucheke. Yes. Ila kwanza labda nimuongelee kuhusu swala la studio yake. Amefanya kitu kikubwa. Mimi nafikiri Masai anahitaji support. Support hiyo kwa uwekezaji aliamua kuwekeza, kwa sababu unajua kufungua studio wewe unaweza ukachukulia kama ni studio tu watu wanakuja kurekodi, lakini ni sehemu ambayo itasupport, itainua vipaji vingi sana kutoka Arusha. Umeona kama hivi mimi amenileta hapa, njoo mwanangu uweze kuja kunisupport uone vitu ambavyo nilivyoweza kufanya. Umeshaelewa? Mimi nimekuja hadi hapa, lakini mbali ya pamoja na kwamba nimekuja hapa ndani, nimefika hapa, nimekuja kwenye hii studio, nimekutana pia na watu wapya wengine ambao walikuwepo huku mtaani, ambao walikuwa wanatamani kuonana na mimi, pengine kuja kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo kiukweli Masai kwa upande wangu mimi hapa naamini na ninachoomba watu wa Arusha wamsupport kitu ambacho alichokifanya Sio kitu cha kawaida, amefanya kitu kikubwa. Amejaribu kuiangalia jamii, amejaribu kuangalia vijana wenzio wa Arusha wenye vipaji ambao wanatakiwa kutoka kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine, atawasaidia vipi. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi kwa upande wangu namzungumzia na namuombea mema. Bali na kumzungumzia tu kwa wema, bali namuombea mema na namuombea Mungu amsaidie ili lengo lake liweze kufanikiwa. Naamini ana malengo yake makubwa ambayo ameyaweka katika akili yake. Arusha kwa muda wa wiki moja. Ningependa kukutana nao kwa wingi, ndugu zangu tofauti tofauti kutoka Arusha, tuweze kujaribu kubadilishana mawazo. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba na ngoma yangu ipo YouTube tayari, pia inaitwa Bad Life, nipo na KALAJEREMIAH. Unaweza ukasearch tu pale YouTube Zest feat KALAJEREMIAH ukakutana nayo. Lakini usisahau pia kusubscribe kwenye channel yangu, kulike, comment pia ni muhimu kama hivyo mzee.
Ambayo iko zake kwenye mbili.